Runinga ya Citizen.
Kutoka kaunti namba 23 tuelekee kaunti nambari 8 ambapo waziri wa utumishi wa umma Geoffrey Ruku amelaani fujo zilizoshuhudiwa jana katika sehemu kadhaa nchini katika maadhimisho ya Saba Saba. Ruku alizungumza huko Tarbaj, kaunti ya Wajir, amesema maandamano haya ya mara kwa mara yanaumiza uchumi wa taifa.
I'm warning anybody who is taking the law into his hands. A firm step will be taken against him. Your right to do anything ends at the start of the other person's right. Kwa hivyo sheria yetu inasema hakuna mtu ambaye anaweza haribu mali na maisha ya mtu.
Wale wanataka kuharibu nchi yetu wachukuliwe hatua sawasawa, wapelekwe mahali watu kama hao wanapaswa kuwa, because you can't continue instigating violence to the people of Kenya alafu usemekane ati wewe ni shujaa.
Kuna wazee, tunaona wazee miaka 70, miaka 80 wanajiita Gen Z. We need to redefine what Gen Z means. Na tunasema hii Kenya ni kubwa kuliko kila mtu yoyote anafikiria Kenya ni yake.
Saba Saba is a date in our calendar. Every Kenyan can express their opinion as long as you do that peaceably. But we condemn those people who want to use the legitimate expression by our young people for politics. They are politicians who want to use our young people for their selfish end.